Michongo TV.
Hadi 2020 chini ya uongozi shupavu wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nawashukuruni sana kwa maandalizi mazuri na mahudhurio mazuri. Ni mara ya kwanza kushiriki katika kikao hiki kwa sababu niliteuliwa mwaka jana baada ya vikao kama hivi kuwa vimekaa, na ni kikao cha kwanza cha wadau wa mazao ya kimkakati, zao la kahawa, na kuna maagizo maalum ya kamati kuu kwamba chama chetu kiendelee kufuatilia mwenendo wa sekta ya kilimo katika maeneo yote matatu ambayo naibu waziri ameyasema: uzalishaji, pembejeo na masoko. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu hiyo, na kama Mungu atatuweka hai na nikawa kwenye nafasi hii kwa ridhaa ya chama, nitashiriki vikao vyote vya wadau vinavyohusu hatima ya haki za wazalishaji wadogo, hasa wakulima, iwe kwa kualikwa au kwa kujialika. Ndugu washiriki, nchi yetu iko katika vita ya uchumi katika sekta zote ambazo zinaweza zikatuondoa katika dimbwi la umaskini, ujinga na maradhi. Sekta za madini, kama mnafuatilia, mnaweza mkaona. Sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, hizo ndio sekta ambazo Watanzania wengi wanazitegemea na uchumi wetu unazitegemea. Kwa hiyo naombeni washiriki mtambue kwamba nyinyi ni askari katika vita hiyo, na hatutarajii kwamba katika vita tutaanza kuvutana mashati au kusalitiana. Na akijitokeza msaliti, Amiri Jeshi Mkuu na rais wetu yuko makini, atashughulika naye, awe ndani ya CCM au nje ya CCM, awe ndani ya serikali au nje ya serikali, awe ndani ya sekta binafsi au sekta ya umma, ili mradi anaendekeza ukuaji, magendo, rushwa, udalali kwa ajili ya kuwanyonya wafanyakazi na wakulima, hana chake katika nchi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hatukuja hapa kuwatetea makuhani, hatukuja hapa kuwatetea madalali, tumekuja hapa kulinda jasho la wazalishaji. Kwa hiyo mimi nimekuja kusikiliza, na baada ya kikao hiki tuna kikao cha kamati kuu mwezi huu tarehe 16. Hii ni ajenda ya kudumu katika kamati kuu yoyote inayokaa kuhakikisha kwamba mwenendo wa uzalishaji katika sekta za viwanda, madini na kilimo unakwenda vizuri ili taifa letu lijenge uchumi wa kisasa, uchumi unaojitegemea. Ninayo ilani hapa ya CCM ibara ya 22 iko wazi nini tunatakiwa kufanya. Tumetambulishana hapa, sijasikia watu wanaotoka TMX, Commodity Exchange, wapo? Aha. Mna kazi kubwa ya kuhakikisha mnafanya utafiti wa masoko na mnatupa taarifa zitakazotusaidia kupata masoko ambayo yatatenda haki kwa wakulima wetu.
TanTrade mpo? Ehe. Hatutaki udalali tena, hatutaki makuwadi tena ambao wanajiita wanunuzi wa mazao yetu, kumbe wanachukua pesa tena nje ya nchi, wanaingiza katika mfumo wetu, wananunua mazao yetu kwa bei wanayotaka. Sitarajii maamuzi ya kikao hiki yaturudishe huko. Wizara imefanya utafiti na chama kimefanya utafiti, na chama lazima kiwe mbele ya serikali. Hii habari ya chama kuvutwa na serikali kama ng'ombe anavuta toroli imepita. Chama kiko mbele. Nimeleta ujumbe huu ili muelewe na ufike kote nchini kwenye mazao yote, iwe korosho, iwe kahawa, iwe pamba, iwe chai, iwe tumbaku, iwe ni michikichi, pareto, kokoa na mazao yote yanayozalishwa na wavuja jasho. Lazima wavuja jasho wapate haki, na nyote mlioko humu na mimi mwenyewe tunalipwa kwa jasho hilo. Tusifanye kazi ya usaliti katika kikao hiki. Asanteni sana.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.